Ni kamati ya uteuzi katika bunge inatarajiwa kuwasilisha bungeni ripoti ya msasa wa mawaziri wateule alasiri ya leo ili iweze kuidhinishwa na bunge la kitaifa. Hebu sasa, mtazamaji, tuungane na mwandishi wetu wa maswala ya kisiasa ambaye ni Liz Mutuku aliye katika majengo ya bunge atujuze zaidi. Unavyomwona kwenye kiombo chako amesimama tisti. Liz Mutuku, aliko vipi? Tutarajie kipi tukisubiri ripoti hiyo kuweza kuwasilishwa bungeni? Liz?
Naam, Joash Onsare, kama ulivyosema ni kweli bunge la kitaifa lililazimika kukatisha likizo yake refu kwa kipindi hiki ambayo ni siku ya maalum ya kikao cha bunge la kitaifa, wakitarajiwa kuidhinisha, kujadili na kuipitisha ripoti mbalimbali ikiwemo miswada miwili kutoka bunge lile la Seneti. Na hii leo asubuhi wamekuwa na kipindi cha miswada hiyo, mmoja wa mswada kuhusiana na wale ambao ni waanzilishi wa biashara, na pia baadaye wakajadili wale ambao wanastahili kuhudumu kwenye tume ya kudhibiti na kuratibu mishahara humu nchini SRC, na kupitisha ripoti yenyewe hao ambao walipitia kwenye kamati ya leba wakipitishwa na bunge hili. Lakini ambayo yanajiri mwendo wa saa 8 ni pamoja na ripoti kutoka kamati ya ulinzi ambayo inaongozwa na mbunge wa Belgut Nelson Koech kuhusiana na wale ambao ni mabalozi ambao walipigwa msasa kwenye bunge hili na kamati hiyo. Na ripoti yenyewe kamati hiyo imependekeza kuwa wote ambao walipigwa msasa siku hiyo wakiwemo waziri aliyekuwa waziri wa michezo Ababu Namwamba, aliyekuwa kamishna katika tume ya IEBC Boya Molu na Francis Meja miongoni mwa wengine, wote kamati ikipendekeza wapitishwe kwani waliafikia viwango ambavyo vilihitajika kulingana na kamati wakati ambapo waliwapiga msasa. Na pia lingine ambalo linatarajiwa kwa hamu, kamati hii ikiwasilisha ripoti yake mwendo wa saa 8 ni pamoja na ile ripoti ya kamati ya uteuzi kuhusiana na wale ambao ni mawaziri watatu wateule ambao walipigwa msasa mbele ya kamati ile ya uteuzi inayoongozwa na Spika Moses Wetangula. Lakini kwenye ripoti yenyewe wamependekeza hawa watatu kupitishwa na bunge hili la kitaifa, lakini hili halitajiri endapo hapata kuwepo na mjadala kuhusiana na hili, na baadaye wakiingia katika majengo ya bunge awamu ya jioni watakuwa wakiangazia hayo kuhusiana na wale, na watakuwa na mjadala baadaye kupiga kura kuona iwapo wengi watakubaliana na wale ambao ni mawaziri wateule kuweza kuhudumu na kuidhinishwa kuhudumu katika baraza la mawaziri. Hayo ni baadhi ya yale ambayo yanatarajiwa. Mjadala mkali pia ukitarajiwa kwenye bunge hili kuhusiana na hawa. Kumbuka kuna maswali ambayo yalikuwa ibuka wakati ambapo walipigwa msasa, na hili linajiri wakati pia kuna yale ambayo yanaonekana kama kupanua serikali. Kwa lugha ya Kizungu wanasema ni broad based government. Endapo kutakuwa na pingamizi, sisi tutakuwepo kuhakikisha kwamba tunakujuza. Kumbuka hawa walioteuliwa kuhudumu katika baraza la mawaziri ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo ambaye ameteuliwa kuhudumu katika wizara ya mawasiliano, habari na teknolojia, na pia yupo Mutahi Kagwe aliyekuwa waziri wa afya katika serikali yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati huu akiteuliwa kuhudumu katika wizara ya kilimo na mifugo. Na kumbuka akifika kwenye kamati hii alijitetea kuhusiana na mengi zaidi, na pia yupo Lee Kinyanjui ambaye pia ameteuliwa kuhudumu katika wizara ya biashara na viwanda. Na endapo ripoti hii, kumbuka kamati imependekeza hawa kupitishwa na kuidhinishwa na bunge hili, lakini hili tutangojea mjadala wake na pia tutangojea jinsi ambavyo kura zitakuwa zikipigwa, na baadaye tunatarajia kuona endapo kutakuwepo na baadhi ya wabunge ambao wataibua maswali kuhusiana na maswala ya utekaji nyara ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika taifa hili la Kenya, wakati ambapo cheche pia zinaendelea kurindimwa na wale ambao ni wanasiasa kuhusiana na swala hili. Kumbuka pia cheche ambazo ziliibuliwa na ambaye ni mmoja wa mawaziri ambaye ni waziri wa huduma ya umma wa Justin Muturi, ambaye pia alikuwa spika wa bunge la kitaifa kuhusiana na masuala ya utekaji nyara. Endapo hili pia litazungumziwa, tutakuwa ange kukujuza, lakini kwa sasa narejesha kipenga kwako studioni Joash Onsare.
Naam, shukran sana Elizabeth Mutuku kwa kuregesha kipenga hapa, nami wacha nikipulize tuweze kumjuza mtazamaji kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanazidi kujiri humu nchini. Familia kadhaa.